Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
This is Men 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 the podcast. Mimi naitwa Michael Baruti. Nadia is here. Nadia, shule inakwendaje? I need to ask you this every day. Shule inakwendaje?
But why?
It's important to ask. Actually, it's funny that wakati nilidhani wewe unapenda shule bila sababu, apparently the guy tulikuwa naye ambaye tuko naye leo studio. So huyu jamaa alisoma akamaliza BA ya Mass Communication. Baada ya hapo akaenda kusoma Masters Mzumbe. Wakati mimi nasoma Masters yangu Mzumbe ni alikuwa tulikuwa tunasoma wote around the same time. So I hope uligraduate Mzumbe, maana kwenye graduation sikukuona.
Yeah. Nilikuwepo. Nilikuwepo. I did.
Ulikuwepo eh.
I did. 2013.
2013.
Yeah.
Kwa hiyo tuka graduate the same year. Juzi niko kwenye safari zangu Dodoma, nimekutana naye, ananiambia yuko law school sasa hivi. Like literally amerudi shule, akasoma akamaliza degree yake ya sheria na sasa hivi ameenda law school. So mimi nawauliza nyie, why?
Yo.
Au ndio mambo ya elimu haina mwisho?
Haina mwisho.
No, at some point kama wewe sio mwalimu, kama wewe sio lecturer, sio mtu wa kufundisha watu, maanake huoni kama career yako inakupeleka kwenye huku.
It's interesting to
Why you gotta go back to school every day?
unajua sometimes unaona kwamba kuna kitu ambacho unatamani ufanye in a perfect way. Kwa hiyo unaona, "Ah, ngoja nikafanye na hiki." Kwa sababu inawezekana ulikutana na kitu ambacho kikakupa changamoto, ukasema kwa nini napata hii changamoto? Au uliona watu wanapata shida ya hicho kitu, ukaona una uwezo wa kuwasaidia, lakini ili uwe katika nafasi nzuri ya kuwasaidia lazima uwe competent katika hilo area, katika hiyo eneo. Kwa hiyo that's why unaamua sasa let go back to school.
Kwa hiyo mzee, una BA ya Mascom, unatafuta umeshapata BA yako BA yako ya sheria na unaenda law school.
BA ya sheria.
Maanake ukifanikiwa kumaliza utakuwa kabisa mwanasheria ambaye ni mwandishi wa habari.
Yes.
Perfect.
Perfect combination.
Social psychology in human behavior umesahau.
Yeah, actually sio hivyo, tutakutafuta sana kwenye mambo ya freedom of expression ya nchi hii.
Iache usizungumze.
Mwandishi wa habari ambaye ni mwanasheria.
Yani, perfect combination.
Perfect combination kabisa. Bwana, unaweza ukatupata kupitia @MenThePodcast on Twitter and @MenThePodcast on Instagram. Nadia ni therapist counselor ambaye tunakuaga naye every week, week in, week out, akijaribu kutuwekea sawa yale ambayo tunazungumza na kutoa ushauri wa kitaalam kabisa kwa manufaa ya wengi ambao mnasikiliza. Hiyo unaweza kumpata @MindMattersTZ on Twitter and @MindMattersTZ on Instagram. Na leo studio tupo na my brother, a friend of mine. I've known this guy for long kwa sababu like I said, tulikuwa wote college kule. Mimi nilikuwa nimemzidi darasa moja, ili inabidi ileweke huko chini ili watu wajue kwamba mimi ni mzee. You know, tuko na rafiki yangu sana bwana Gabriel Anatori. Tulikuwa tunamuita Gabi. Na watu wengine wanakufahamu kama Anatori zaidi. Which is which mzee? Watu wanakufahamu, watu wanakutaga zaidi kama nani?
Watu wengi wananiita Gabi, lakini majina yangu ni Anatori Gabrieli Maige Nyanda Madirisha Maheo.
Yeah. Kwa hiyo jina lako Anatori ni la kwanza.
Yeah. La kwanza.
Basi mimi nitaenda na Gabi ambayo nimelizoea bwana ili ku make life easier.
Yeah.
So tuko na Gabi, nataka kuzungumzia kitu ambacho tunasema maisha baada ya kupoteza maisha. Maisha baada ya kupoteza maisha na and I hope maisha baada ya kupoteza maisha au maisha baada ya kuona umepoteza maana ya maisha. Ndio kitu ambacho tunajaribu kuzungumzia hapa leo. Na kwa kuanza tu nisikusemee, Gabriel, take us through your experience kwanza, utuambie ilivyokuwa wewe na mwenzi wako au mke wako.
Sijui sasa nianzie wapi.
You can start anywhere.
Yeah. Yeah, start anywhere where you're comfortable, yeah.
Yeah. I met Eddie, alikuwa anaitwa Edith. Nilikutana naye chuo, was in second year, yeye alikuwa first year. Yeah, basi tukawa tumeanza mahusiano wakati tuko chuoni mpaka mimi nikamaliza nikamwacha yeye, na wakati yuko mwaka wa tatu mimi niko mtaani sasa. Tayari tukawa tumebahatika kupata mtoto. Our firstborn alizaliwa wakati bado hatujafunga ndoa 2010. Basi baada ya hapo tukafuata process kidogo ya, unajua ni Waafrika tena, kuna mambo mengi ya kufanya ukiwa umeshazaa nje kabla ya hujamuoa na nini.
Kabla ya ndoa.
Kwa hiyo kuna mambo ya faini ya wazee kuweza wazee kuweza kuweka mambo sawa.
Traditions.
Baada ya hapo 2013 tukafunga ndoa, it was June 1st 2013, yes. Tukafunga ndoa, tukawa tunaishi Dar es Salaam. Tumeishi maisha ya kawaida, we were young, wote watumishi, yeye akiwa anafanya kazi benki, mimi nikiwa kwenye sekta nyingine ya Mambo ya trade unions and mambo ya kilimo. Tukaendelea. Then 2015 akawa amepata ujauzito tena kwa ajili ya kujifungua mtoto wa pili. Ilikuwa ajifungulie Dar es Salaam, lakini tukawa kwa ukaribu zaidi wakasema it's better akaenda nyumbani kwao, kwao ni Mwanza, ili aweze kuwa na uangalizi zaidi wa mama. Basi akaenda vizuri, na mpaka siku ambayo anatakiwa kujifungua, yani anaingia leba, tunapiga story. I was out of the country, lakini kipindi hicho nikawa nimerudi, tuna chat kwamba bwana ndo naingia leba, you will call mama, kwa sababu mimi naweza nikawa sipatikani, simu namwachia mama. Basi nikamwambia okay, best of luck, it will be good. Then akaingia, it was saa 1:30 nadhani usiku. Mimi nimekaa nafikiri nirudi usiku wake, yani the day ambayo anaingia leba, mimi ndo nilikuwa
Unatoka nje ya nchi sasa.
ndo narudi. Nimefika kwa rafiki yangu anaitwa Mudi, akawa amenipokea. Tukaenda home, alikuwa ni jirani yangu actually. Tumekaa home na nauliza habari ambazo kule Mwanza sasa, na yule firstborn wetu yuko niko naye, nikawa nauliza, anajibu tu, ah, bado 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 bado. Nikawa nimekaa ndani peke yangu, lakini my mind haiko okay. Nikatoka nikamuita yule rafiki yangu, nikamwambia Mudi, hebu twende tutembee tembee, I'm tired kukaa ndani. Tukatoka kwenye eneo letu, kwenye ile premise ambayo tulikuwa tunakaa, tukatembea mpaka barabarani, barabara ya lami, tukafika tukakaa tu kidogo, nikamwambia turudi. Tukarudi home saa 3 usiku. Nikapiga simu ya mama mkwe ikawa haipokelewi, simu yake mwenyewe haipokelewi, ya baba mkwe ikawa haipokelewi. Nikampigia a friend of mine anaishi Mwanza, you know him, Nuru.
Nuru, Ruchao, yeah.
Yeah. Yes. Nikampigia nikamwambia, chief, kuna 1 2 3. Alikuwa anafahamu kwamba nini kinaendelea. Kuna 1 2 3, naomba hebu kacheki, I'm not my heart is not okay with it. Halafu sipokelewi simu. Baadaye baba akapokea simu, akaniambia, akaniuliza kilograms za our firstborn wakati anazaliwa. Nikamuuliza kuna nini, mbona unaniuliza history? Wakasema wanataka tu kujua historia ya mama. Basi nikaingia ndani nikaangalia, nikamwambia it was 4 point something kg. 4.8. Ile alizaliwa na 4.8.
So he was a big baby.
Yeah, he was a big boy. Basi nikamuuliza what is going on? Akaniambia usijali, nitakupigia. Baba anasema hivyo. Baada ya muda kwenye saa 5 sasa, I'm not getting any feedback. Nikamwambia Nuru, kinaendelea nini? Akaniambia nimefika hapa hospitali, bado sijaonana na daktari, lakini wananiambia still wako leba. Nikamwambia basi keep me updated. Kwenye saa 5:30 tena nikawa napiga simu. Sasa napiga simu ya Nuru haipatikani tena. Simu ya baba mama zote hazipatikani. And then nikasema labda zimezima charge. Later on nikampigia another friend of mine anafanya kazi Mwanza. It was very late. Nikamwelezea situation, akatoka pale kwake, alikuwa anakaa Isamilo, akaenda hospitali. I don't want to kusema jina la hiyo hospitali, lakini iko mjini tu pale. Akaambiwa au amepewa referral ya kwenda Bugando. Basi akaenda. Bahati nzuri alipofika, simu ya Nuru sasa alipata sehemu akawa ameboost. Akanipigia, akaniambia bana, tumepewa referral tuko Bugando kule, ili kulikuwa kuna complications ikawa imeshindikana. Then nikasema haya sawa, nini utaniambia. Kwenye saa 6:30 nikaona simu ya baba inaita. Nikajua ni mzee anapiga. Nuru akawa Nuru ndo anaongea.
Kwa simu ya baba.
Kwa simu ya baba akaniambia, we used to call each other Rasta. Akaniambia Rasta, wewe ni mwanaume, ujikaze. From there and nikawa nimejua tu kwamba labda ni mtoto kwamba amejifungua, lakini yeye mtoto anataka anafariki. Nikamwambia poa Rasta, niambie nini shida? Akaniambia bana, The baby survived, but Eddie is no more. Nikawa kama niko stoned hivi like 3 minutes na simu. Akaniambia, "Are you there?" Nikamwambia, "Yeah, I'm here." Nikamwambia, "Poa Rasta, shukran." Basi nikakata ile simu. Nilikuwa ndani na mtoto, tulikuwa tumelala this same chumbani kwetu. Basi akawa ameamka, akanikuta I was crying. Anauliza, "Baba, mbona unalia?" Akaanza kucheka. Unaona, anatoka nje kumuita dada, ambia, "Njoo muone baba anafanya nini?"
Analia.
Analia, mkubwa mzima analia. Alikuwa hajui.
Mm.
I called my brother, nikamuelezea. Alikuwa hakai mbali sana na sehemu ambayo mimi nilikuwa naishi. So like after 10 minutes akawa amekuja. Brother alipofika, then sikumbuki hata ambacho kilifanyika vizuri, lakini wakaongea na watu wa Mwanza, wakapata brief ya kilichotokea. Basi in no minute nikaona watu wengi wameshakuja nyumbani. Dada yetu mkubwa akawa amenipigia akaniambia, "Bana, this has happened, jikaze, we have so many things to do, umeshakuwa sasa." But that time muda wote huo nilikuwa hata sielewi, yani I was in a situation ambayo it was like something ambayo labda picha naangalia, lakini naona kama nitaamka hivi it will be okay.
Mm.
Watu wanakuja wananipa pole, ndo nakumbuka tena, "Ah, this has happened." My sister alikuwa ameshafika Mwanza kwa sababu alikuwa yupo anafanya kazi Kigoma. Kwa hiyo ile alfajiri alivyosikia akaanza safari akaenda Mwanza. Kwa hiyo akanipokea na mtoto wa mamangu mdogo. Msiba ulikuwa ukweni. So nikafika nikakuta watu, baba mkwe, mama mkwe na mdogo wake na marehemu alikuwepo. Wengine walikuwa huko Dar es Salaam wanasafiri na dada yake wanakuja Mwanza. So that's how briefly
Mm.
It happened.
ilivyotokea.
Wow. Kwanza pole mzee.
Mm.
How long ago was this? 5 years ago, yeah?
Yeah, it's this year, yeah, 5 years
This year, 5 years ago. Na how long were you two together?
since
Toka mmeanza kwenye mahusiano mpaka kwenye ndoa mpaka anafariki.
elfu mbili na 2010, 2008, 2009, 2010 mpaka 2015.
Mpaka 2015.
Kwa hiyo it was like
I think tunaongea about kama 5, 6 years hivi nadhani.
no, 2008, 2009 mpaka 2015.
More.
6 years.
More.
Yeah, ni 6 years.
Ah,
6 years. Wote mbona wote
Bwana ma.
mmekuwa hapo mnanibishia mimi mtaalam vipi tena? The audacity.
Kwa hiyo kwenye hesabu ni kama mimi.
The audacity. Yeah, the reason nimekuuliza hivyo kwa sababu najaribu kujenga picha ni kwa namna gani mtu alikuwa mtu wako wa karibu na of
Mm. Mm.
Yeah, she was my friend.
course she was your friend, she is your life partner now.
Exactly.
So now that happened. Mkaenda mkazika.
Yeah.
Nataka kuuliza baada ya pale kwa sababu and I'm telling and I know it's not, sio fair kucompare, lakini kumbuka kwa mfano mimi kwenye msiba wa karibu zaidi wewe kunigusa kwa msiba wa mzee. Na mara nyingi, and I say this nadhani hata kwenye podcast iliyofanyaga kipindi fulani Nadia, nikasema kwamba wakati uko kwenye msiba pale mimi nilikuwa naona kama ni part ya watu wengine, yani sioni kama ule msiba ulikuwa unanihusu mpaka ile siku ya mwisho kwamba okay, tunamzika mzee tukafunika, and then kila mtu alipoondoka tukabakia wenyewe nyumbani, ndo tukaanza kujiuliza okay, sasa what's next? So na ndo nataka nikuuliza nawe pia kwamba process zote zikaenda na mara nyingi najua kwenye process za msiba ukiwa kama mfiwa unakuwa kama kwenye autopilot vile kwamba tufanye hiki, twende hapa, twende hapa, you rarely get time ya kukaa na kufikiria wakati ule. Lakini Gabi, tuambie baada ya kwamba umeshazika na umerudi, how was life for you?
It was hard kwa sababu wakati ana fariki aliacha mtoto.
Mm.
Mdogo.
Ya, na mtoto alikuwa, kulitokea complications kwa sababu walisema ali overbleed na kwa kuna complication mpaka wakatumia vacuum kumvuta mtoto.
Mtoto.
Kwa hiyo Kulikuwa kuna shida ya mtoto pia, ikabidi abaki ICU for the next 2 weeks. Kwa I was in Mwanza for that time ambayo mtu pekee yake anaruhusiwa kumuona mtoto ni baba wa mtoto pamoja na mdogo wake, na marehemu alikuwa ndo alikuwa anamhudumia wakati yuko ICU. Kwa hiyo nilikaa kwa wiki 3 Mwanza na kwa mpaka mtoto akatoka hospitali kuhakikisha kila kitu kiko okay, kumwacha ukweni pale, na mimi sasa kurudi kwa sababu nilikuwa na bidi niendelee na kazi. Yeah, nikarudi. I remember nirudi, it was nadhani weekend. Yeah, it was weekend. Kafika, lakini sikufikia kwa tulipokuwa tunaishi. I had to go back home. Tuna Kigamboni pia ni kwetu. Nimekulia Kigamboni. Kwa hiyo nikaenda nyumbani Kigamboni. I stayed there for a day. Nikaenda kwangu sasa. Nimefika, sikuweza kulala in our room for the next miezi miwili, I think. Yeah, miezi miwili I was sleeping sebleni every day. Sababu ilikuwa unaingia chumbani kwake, chumbani kwa kama unamuona, you smell her, unaona vitu vyake. Although baadaye shemeji yangu dada yake wakashauri kwamba waje kuchukua baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikaleta kumbukumbu ya haraka. So they came wakachukua nguo, baadhi ya yani vitu personal belongings zake.
Yeah.
Yeah, wakaviondoa kwa sababu walishauri pia, hata daktari pia alishauri kwamba bwana, it's better vitu ambavyo vinakukumbusha yeye sana uviondoe. Basi wakaja wakavichukua. Nilichokifanya nikachukua kitanda na mattress tulikuwa tunalalia, nikaitoa nikaweka the other room, and I had to buy another mattress na kitanda kwa ajili ya kuweka that room.
Chumbani.
Lakini still nikawa naona kama I was not sleeping, usingizi hausipati na nini. Nikasema no. Brother yangu akaniambia bwana, hama hapo, sio kwa nia mbaya, lakini it's better uanze kuna nini sehemu nyingine. Wakati anafariki tulikuwa tumeanza project ya ujenzi. Nikasema no, siwezi kwenda tena kuishi in that house.
Hii ambayo mmekuwa mmejenga sasa. Yeah.
Sasa nikasema no, siwezi kwa sababu it was all our idea, touch zake zote ziko pale, and the purpose ya kujenga ilikuwa kwenda kuishi naye. So nikaona I'll find another place. So nikatafuta sehemu nyingine, nikahama, nikaenda kuishi huko tofauti na pale ambako tulikuwa tunaishi. Baada hapo ni kama baada ya miezi 3 sasa, miezi 3 nadhani baada ya mimi kutoka Mwanza. Maisha yakawa yanaendelea, naenda kazini, narudi, naenda mazoezini, narudi nyumbani. Nikirudi it's like unarudi kwenye default mode. Unaanza kuwaza the same thing every day. Every day. Utaangalia mpira, I love football. I know you know. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kilichokuwa kinanipa moyo ni either kama kuna mpira, yani kinanisahaulisha for that time.
Kwa dakika 90.
Kwa dakika 90, 90 minutes au 2 hours ya uchambuzi. I watch football for some times. Then after that unarudi tena kule. Unawaza kwamba this life iko hivi, I'm all alone now with these kids, nafanyaje? I think my friend na ndugu zangu walikuwa karibu sana. One of my friend akatoka kwao and he stayed with me for 2 years.
2 years.
2 good years. Alitoka kabisa kwake. Akaniambia bana, we will stay here. Utakachokula we will eat. We don't want to, yani kuwa peke yako.
So akaja, tukawa tunaishi naye as housemate for 2 good years. And I thank him every day. Aliacha mambo yake na ilinisaidia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ule muda ambao nilikuwa nakaa sana peke yangu, nilikuwa angalau nina mtu tutaongea, tutabishana, na yeye anapenda mpira, kwa tutabishana kuhusu mpira, tutaenda wote mazoezini, tutarudi asubuhi, tutaenda kazini, tunatumia the same car. Tulikuwa tunatumia gari yake hasa kipindi hicho, ananiacha mimi ofisini, ofisi zetu hazikuwa mbali sana. Ananiacha mimi ofisini au namwacha yeye, mimi naenda ofisini, baadaye wakati wa kutoka nampick, tunakwenda, tunarudi home, tunaenda mazoezini, hivyo that's the routine ikawa iko hivyo.
Nadia, kabla sijamuuliza Gabi another question, I want you to talk about the importance of grieving. Kwa Kiswahili grieving tunasema nini? Kuhuzunika, sijui ndio. I don't know, kwa Kiswahili sijui, lakini unaelewa, unanielewa ninachozungumza, si ndio?
Grieving ni kama kuomboleza.
Kuomboleza. Yes, now I want to talk about the importance of grieving when you lose someone close to you.
Yeah.
Kwa sababu saa nyingine jamii yetu haitupi huo muda.
Yeah.
And sio jamii yetu tu, hata maisha yalivyo kwamba huwezi ukakaa muda wote unaomboleza kwa muda unaotaka, life has to go on. Like Gabriel sema, kazi ilikuwa inamsubiri and then kuna watoto ambao tutakuja pia tutazungumzia. So the importance of grieving kwenye mambo kwa nini ni muhimu sana?
Yeah. Well, ukiangalia loss, I mean, this is someone who was a key part of your life. Ni mke wako, mna watoto pamoja, you've built a life together. It's not kama vile tu umepoteza something that, you know, some people grieve for those things.
iPhone 12. Yeah.
But no, it's this person has significant meaning and impact. Kuna memories, kuna associations kibao. And also, yani, not allowing yourself huo muda wa ku at least digest kwamba okay, this person is no longer here. Yeah, life is changing. Is essential. Kwa sababu muda huo wa kuomboleza unakusaidia sasa wewe ku reflect, digest, kuangalia okay, how do we move forward here? Also pia inakupa muda wa kumuona the person that you've lost. Imagine if you don't give yourself that time, unaendelea tu. What does that say? And for everyone it's different. Watu wengine grieving period is short, wengine ni muda mrefu, wengine it's a lifelong process. And oftentimes it's not that kuna span, it is kuna miezi miwili that you will grieve. No, hamna time limit. It can be as short as a month or a year, or it can be as long as several years. Na it happens differently. So kila mtu ana namna yake, njia yake ya kugrieve. But it is crucial kujiruhusu whenever you find yourself in the state where you're grieving, in when you're reminiscing or you're ruminating, ku acknowledge. And ku acknowledge perhaps what you're feeling, not the pain of losing the person that you've lost or the joys that they brought into your life. So grieving is not just, it encompasses all the different emotions. It can be the ukakaa ukaanza kufikiria all the good times, the memories, or ukaanza kufikiria how angry you are for losing the person. All of this is part of the grieving process.
And I'm asking you this kwa nitaka kumuuliza Gabi kama una feel kwamba, do you think kwamba ulipata muda wa kutosha inapokuja swala kuomboleza?
No. No. Siwezi kusema kwamba nilipata muda wa kutosha kugrieve kwa sababu kulikuwa kuna mambo mengi sana, a lot ambayo yalikuwa yanahitaji kufanyika na kuendelea for that time. For me, I can say grieving it's a process ambayo haiishi even in years, because mtu ambaye umeishi naye, ambaye ni life partner wako, mmetengeneza a lot. Sasa ili uweze kuacha kugrieve means usahau everything, something which is not possible, haiwezekani. For that time hauwezi kupata muda wa kutosha kuweza kusema now nimelia au nimetoa kile ambacho kilikuwa kinanifanya nihuzunike kila ninapomkumbuka. But for now you cry.
Sometimes unamkumbuka, unakaa, unalia. It's help, yani inakusaidia kuondoa.
Hukuambiwa zile mwanaume wewe jikaze usilie.
Unaambiwa, lakini hakuna mimi sijui na wala huwa sielewi mtu anapomwambia mtu kwamba wewe ni jinsia fulani. Machungu hayana jinsia.
Yeah.
Yeah.
Yani machungu na maumivu hayana jinsia. And mimi ni shahidi wa hilo, kwa sababu ukishapoteza kile ambacho you treasure the most, bro, trust me Mike, hakuna wanaume kwenye hilo swala. Kwa hiyo back to your question kwamba nilipata muda wa kutosha kugrieve? No, sikupata, kwa sababu it's a process. Grieving is a process ambayo every day wewe mwenyewe, ili kuna vitu viwili, kuna acceptance kwanza. Unapofiwa au unapokutokea jambo lolote ambalo linakuhuzunisha au linakuumiza, njia ya kwanza kuweza kukabiliana nalo ni kuweza kuaccept kwamba okay, this is me. Mimi I accepted kwamba yeah, it is me. At the age of 30 nilimpoteza mwenzangu. I need to accept this kwamba she is no more. What should I do then from here? Nifanye nini? Niendelee kulia? Niendelee kuhuzunika? In case of unaweza ukapata hata magonjwa mengine ambayo yatakusababisha utendaji wako wa kutafuta riziki ukapungua, au wewe mwenyewe ukapotea. It's normal, mtu anafiwa, baada ya muda naye anafariki kwa sababu ameshindwa kuaccept ile hali na kuikubali kwamba it is me, haijamtokea mtu mwingine. Unajua shida inakuja kwamba kwa nini inanitokea mimi? Na kama unaamini wewe ni muumini mzuri wa dini, unasali, unamshukuru Mungu.
Yeah.
Tumefundishwa kwamba we need to thank God for everything.
Tunashukuru kwa kila kitu.
Tunaambiwa kila jambo lina sababu. But grieving is a process ambayo utaendelea nayo kwa muda mrefu sana.
Now, my next question, as we move on. She left you with two kids now.
Yeah, two kids.
An infant, mtoto mdogo kabisa, na by that time your firstborn alikuwa na umri gani?
Ellie and yeah. Wakati he was 6.
Eli was 6.
Yeah, he was 6.
So now amekuachia 6-year-old boy, na huyu na huyu mdogo naye ni wa kiume, wa kike, and an infant baby girl.
Wa kike, wa kike. Yeah.
Tell me how was that experience for you and fatherhood? How was fatherhood been for you?
It was a little bit crazy, lakini nashukuru Mungu, it was like I got luck kwa sababu baba na mama wakwe, yani baba yake na mama yake Edi wapo. Kwa mapenzi ya Mungu, mimi wazazi wangu wote walishatangulia some years back, so many years, 2006 na 2007. Kwa hiyo ilivyotokea wakasema okay, this has happened, tunafanya nini? Waache watoto hapa for the time being. Na yule ambaye alikuwa ameachwa, yule infant sasa alikuwa na complications za kitabibu. That vacuum ilikuwa kidogo imemvuta vibaya mkono na shingo, vilikuwa haviwezi kukaza. So she had to attend clinic kila wiki pale Bugando. Kwa hiyo she remained there, na Eli pia akawa amebaki Mwanza. So it was just like that kwamba watoto walikuwa upande wa mke wangu kwa kipindi ambacho mimi napata grieving part, and the fatherhood ilikuwa kama imeondolewa kwangu kwa muda, kwa sababu it was all through phones au visit ukiwa umeenda, but I think it was a good thing for the time. Yeah, it was a good thing kwa sababu the panic mode ambayo nilikuwa nayo nadhani isingekuwa sahihi kuweza, sidhani kama ningeweza kuhimili for that time yes, kuwa handle kwa kipindi hicho.
Kuwa baba bora. Yeah, na again, and I think I don't know, Nadia, unaweza ukachangia hapo na ukaniambia what you think, lakini I think sometimes kiasi kipimo kikubwa cha upendo pia ni kuweza kujiweka pembeni na kusema okay, siko katika position ya kuwapa hawa kile wanachostahili na mimi kuwa fair kwao, kwa sababu mimi mwenyewe kwa muda huu bado kuna vitu ambavyo na deal navyo.
Kile unachostahili.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna option nzuri zaidi ya ambayo inaweza ikawapa mazingira mazuri zaidi na wakakuwa vizuri zaidi, iache endelee. We've seen cases ambazo watu wanakaa wanagombania kabisa watoto kwamba no, hao ni wanangu, acha mimi nikae nao. And that is not always for the best. What's your take on that, Nadia?
No, it's true kwamba yani when you're able to see kwamba mwenyewe I'm grieving, I've had a significant blow, a significant loss. Parenting ni kazi. Yeah, it's rewarding work, but it's a lot of work. Na kujuggle where you are emotionally and you're grieving with work and with other responsibilities, and also now managing children and their needs, and also helping them pia, maana they've also lost their mother. Hata kama they're young, maybe the infant kidogo is in a different position, but early 6 anajua kabisa, they understand.
Everything.
So when you're both in that state, inakuwa it's tough to be able to be there for your child and be there for yourself in that process. And especially with the world that we're living in, kila mtu anakwambia you have to just be strong, you have to do this. Ndo maana watu wana end up having very negative perhaps or poor coping or coping strategies. Kwa sababu sasa inaingia into this autopilot of, okay, mi mwanaume, and then this is the mask I have to wear and push away all that I'm going through, which does more harm than good. So I think what you did was commendable. Maana not everyone looks at it in that way. Kwamba, right now I'm assessing myself and my ability to be 100% a present father for my kids is not, it's not going to happen. Na kuangalia, okay, this is what's best in their best interest is important. Kwa sababu at the end of the day, when you're looking at kids, you're looking at what's in their best interest. Is it in their best interest kukaa na mimi tukagrieve wote, and despite me not being 100% here, is that what's best for them, or what's best for them is it for them to stay with their grandparents or with someone who will be there 100%, meeting their needs? Na ina vary. Yeah, so each individual is different. So kwamba hiyo it will work for everyone. For some, maybe huna watu wa kuacha watoto with. So now ukirudi tena kwenye what's in the best interest, unaona, wacha we go through this process together. But when you have other options, then what is, when you're weighing those options, what's in the best interest ya watoto? Na pia what's in the best interest, what's in your best interest?
Gabi, were you depressed? Come to think of it now.
Yeah, I was. I was, because that transition, nikirudi back kidogo, the process haikuwa smooth kama ambavyo maybe ilitakiwa iwe. Yani even the process ya the handover ya watoto na nini tu, there was a little bit of mvutano kidogo between the sides, mimi na wakwe zangu. It's something which I wouldn't like to discuss about it, but hiyo kidogo mwanzoni unavo as a father unasema okay, matatizo amenipata mimi, but nani mwingine anatakiwa I take care of the kids?
Sure.
It's me. Hata kama na matatizo lazima ni face. You have that spirit, lakini deep down,
Hiyo ni spiritual pride ile ya kwamba mimi kama mwanaume, yes, nimekutana na changamoto, lakini hao ni wanangu na mimi ndio natakiwa niwaangalie wanangu.
I don't think it's pride. Nadhani it's the whole masculinity and what it entails and culture.
yeah, mambo mengi actually
Kuna mambo mengi, mambo mengi yanachangia.
Speak on it, Nadia, speak on it.
Yeah.
kwamba why, kwa nini waache? Yani kwa nini waache? Kwa hiyo ule kidogo ile mwanzoni ilinipa little bit of depression kwamba kwa nini, yani why should I let them stay there?
Kama mimi nashindwa kulea watoto wangu vipi?
Yeah, kwa nini iwe hivi? Kwa hiyo ukichanganya na vitu Na ile hali sasa, the whole thing ambayo mwenzako hayupo, na katika hayo mnajikuta mmevutana kidogo.
Yeah.
Basi ukifikiria kwamba huyu angekuwepo, hii kitu isingekuwa imetokea. Kwa hiyo unaanza kufikiria a lot of things, a lot of things kwamba why imetokea hii na hiki kimetokea, nifanyeje? Kwa hiyo at the end of the day unabaki peke yako, utaongea na mtu ambaye anaweza kakushauri hiki, mwingine atakushauri hivi, mwingine atakwambia hivi. Kwa hiyo wewe mwenyewe sasa vile vitu vyote ukiviweka kwa pamoja, ukaviweka chini, ukaanza kuvichambua, for sure it's really difficult.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu as we were talking juzi ukaniambia kwamba you have a little bit of understanding kwenye mambo ya psychology.
Yeah.
Sijui na hilo pia umesomea, maana mzee wangu amesomea kila kitu.
Yes. Yeah, I did that.
And then I wanted, because nitaka kuuliza kama did you try therapy or did you seek therapy or what did you do, au kitu gani ulifanya wewe cha kuweza maana it's a struggle hiyo process. So nataka kujua kitu gani ambacho ulichofanya wewe kikakupitisha upande wa pili mpaka ukafikia point ya kusema
Yeah, wanasema mganga hajigangi. Regardless na Nadia hapa akimpata jambo lazima ata seek help sehemu nyingine, na ndio ilivyo, ili uweze kusaidiwa lazima. Yeah, I can call it a full therapy session as it's supposed to be, but watu wengi walinisaidia kukaa kuzungumza na mimi, ilikuwa ni msaada mkubwa sana. Ofisini kwangu they played a very very big part. My boss, bahati nzuri kwa mipango ya Mungu, amefariki last year August. He played a very big role kwa sababu he knew kwamba this guy amepoteza kitu kikubwa sana. Na hata wakati nimerudi ofisini akaniambia, "No man, you need some time." Nikamwambia, "No, nikikaa nyumbani yani ndo nazidi kupata kichaa." Nikamwambia, "Just let me be, nifanye tu kazi nitakayofanya, nikiharibu other people watarekebisha, lakini with this itanisaidia kucope a little bit." Kwa akawa amejua, akaniambia, "Okay, haya mazingira yatakuwa yanazidi kukuletea shida." So akawa ananipa task za kwenda field. At least hiyo ikawa imenisaidia. My sisters, I have four sisters and two brothers. Also my family played a very very big role, very very, yani.
You had a good support system.
Yes, I had a good support system. They called every day, every day wananipigia simu, "Hey, how are you doing? Ukoje? Nini unahitaji? Tunaweza tukafanya nini kwa ajili yako?" So they supported me kwa kiasi kikubwa sana. My friends, as I told you earlier, Rio alishift kwake for 2 years, akakaa na mimi.
Yeah.
Kwa hiyo na marafiki zangu walikuwa wananitembelea almost every weekend, au wananiita, wananjoo huku.
So right now, ukiambiwa washauri, for instance, if I know mtu ambaye anapitia wewe unachopitia, mimi kama mtu wa pembeni utanishauri nini nifanye ili kumsupport yule mtu? Because it's very important. Saa nyingine ninachogundua mara nyingi, kwa mfano labda tuko ofisini, mtu akawa amepitia hicho pitia, saa nyingine hatujui hata tuongee naye nini. Kwa hiyo mara nyingi tukija pale tunajikuta tunajali sana probably kuliko yule mtu, labda yule mtu anataka bwana mimi ni treat tu kama kawaida ili mambo mengine yaende. Lakini mimi nikimpita Nadia umekunywa chai? Nadia twende tukale. Nadia acha tu hiyo mimi nitafanya. Sio kwa nia mbaya, ni kwamba najali lakini sijui, yani, so
Yeah.
Unajua
if you are to advise mtu kwamba how do we tunaishi vipi na mtu aina hii?
kuna kitu ambacho watu nafikiri sijui ni kukosea au kutokujua kwamba tunahisi mtu au tumeaminishwa hivyo kwamba mtu ambapo anapopata shida basi tukitaka kuongelea, tukitaka kumsaidia tuongelee kuhusu ile shida, while hatujui kwamba ile ukiongelea kuhusu ile shida haimuondoi yeye kutoka hapa kwenda hapa, inamsababisha abaki pale pale. So what I can advise, just try to be normal. Ongeeni vitu vya kawaida. Kama kuna issue ina trend, you talk about it.
Kama ni issue ya kazi, yes, mfanye kazi. Piga naye story ambazo zitajaribu kumuondoa yeye kwenye ile hali aliyokuwepo nayo kwenda kwenye hali nyingine. Umeona? Muoneshe kitu, bwana, umeona hiki kinaendelea. Lakini okay, tunaweza tukamkuta mtu amepata issue. Ah, Nadia, say pole sana, tuko pamoja, we are here to support you, what do you need? Hiyo sasa ukute hapo it's 2 to 3 weeks issue imeshatokea. You are bringing back day one.
Tunamrudisha pale pale.
Mnamrudisha day one. Lakini ukijitahidi mkamchukua kwenye pesa ambayo nyinyi mpo, mkazungumza naye current issues, mkataniana naye, mpeni faraja ambayo itamtoa kule kidogo. Haiwezi kumuondoa kabisa, lakini itamsaidia yeye kuweza kufikiria angalau kitu kingine. Unaona? Kwa hiyo uwepo wenu pale, kwanza ule uwepo wenu, asiwe mtu peke yake. Ule uwepo ni mkubwa sana. Yaani that's a lot. Kuona kwamba kuna watu wapo hapa kwa ajili yangu. Ile ni faraja kubwa sana. Kwa sababu hata akitaka kujifungia ndani peke yake inashindikana, kwa sababu kuna watu wako sebuleni, na sawa siwezi kuacha watu. Utapiga naye story. Lakini pia kumpa topics za issues nyingine, hiyo pia inamsaidia yeye kuweza kuona kwamba sawa, something has happened, lakini kuna vitu vingine hivyo ambavyo pia vinatakiwa viendelee kufanyika. So apart from kumweka yeye kwenye mazingira ambayo yatamuondoa kule alipokuwa au kumsaidia kuacha kufikiria lile ambalo limemtokea, kuja kufikiria kwenye issues ambazo zinaendelea. Yaani unavyokuwa idle, unaanza kufikiria vitu vingi hata kwenye dunia ya kawaida. When you're idle, you will think a lot of things. Vitu vingi unaanza kufikiria. Hata madeni sasa unayakumbuka unapokuwa idle kwamba da, kuna mtu ananidai.
Yeah.
The same thing mtu anapopata na jambo. Lakini akiwa watu wapo wanazungumza, wanafanya activity, itamsaidia yeye kucope na kuondoa ile kitu.
Nadia, you think masculinity or toxic masculinity ime affect how we as men grieve au jinsi ambavyo tunaomboleza?
Of course.
Kwa kiasi kikubwa.
Kwa sababu, yeah, I mean, masculinity and what masculinity is supposed to be, it's passed in culture, it's passed in upbringing, it's passed in your interactions every day, it's passed in your own friendships and relationships.
Kwa kiasi kikubwa kabisa. Oh, wow.
Yani iko everywhere. Yeah, and ukiangalia, and why we're calling it toxic, kwa sababu inachukua zile fairly good masculine traits, alafu inaipa steroids. So yes, men are strong, but you need to be the strongest man. Yes, men can withstand a lot of pressure, either emotional or physical, on steroids. Hivi vitu vyote ni muhimu na ni vizuri. They're good traits. Lakini in our everyday, we're amplifying those traits in an unhelpful way, which is unhealthy hata.
Hapo aliposema Nadia, I'll take you back a little bit. I lost my mom 207, 2007. Nikawa that masculinity sasa ilinikuta at that time, ambapo nikasema hapana, mimi ni mtoto wa kiume, siwezi kulia.
Acha nikaze.
Why should I cry?
Yeah.
Wadogo zangu wananiona ninalia, marafiki zangu, kwa sababu nilikuwa chuo, kwa walikuja, tulimzika mama Mwanza, wakakuja waniona hapana. Kwa hiyo nikajikaza kweli kweli wakati wa process nzima tunazika na nini,
Ili watu wakuone uko strong.
niko strong. Lakini kilichokuja kunipata a day ambayo ndugu zangu wote waliondoka sasa, after 2 weeks wakaondoka kurudi Dar es Salaam, kwa sababu ni Mwanza nilikuwa mimi peke yangu, nikabaki chuo na nyumbani, kwa sababu tulimzika mama nyumbani.
Ukabaki chuo Mwanza na nyumbani.
That day ndio ambao nilijua kwamba I was not supposed to behave that way. I cried mpaka nikawa naona naishiwa pumzi sasa, kwamba yani nikawa naona kwa nini hiki kitu kimenitokea mimi. Kwa hiyo zile nguvu za kusema naweza kujikaza zikawa zimekwisha. Kwa hiyo nikajikuta na uchungu ambao ni mkubwa, ambao maybe ningekuwa nimeruhusu kuutoa, From before, process yake ingekuwa at least rahisi kidogo kuweza kuihandle.
Mm. Yeah.
So I always advise my friends na ndugu zangu, it's okay to cry.
Mm.
Hata watoto wangu, mtoto wangu namwambia, it's okay, wewe ni mwanaume, it's okay, you can cry, it's okay kabisa.
Mm.
Yani
Utaki mambo ya mtoto wa kiume wewe
Yeah.
hapana, there is nothing wrong.
kaza.
Watu wengi sana wanakosea kwamba mwanaume alii, mwanaume fanya.
Yeah. Mm.
No, there is nothing wrong from crying, kwa sababu watu wengine akilia hasira yake inakwisha, mtu mwingine akilia uchungu unakwisha.
Mhm.
Ushakuta tu unakuta mtu amekaa ana uchungu, anazima pap, kwa sababu hana namna ya kuutoa. Kwa sasa ile kitu inamshindwa, ana erupt au anapata magonjwa mengine, anapata msongo wa mawazo kwa sababu ameshindwa kutoa kile kitu kidogo ambacho alikuwa nacho.
Mhm.
Kwa hiyo Bwana Michael, it's okay to cry. I'm telling you.
Yeah, me, I'm with you.
Yeah, yani ni kitu kirahisi na kizuri kukifanya
I'm with you.
Mm.
ukiwa una issues.
Yeah. Before I move to my next set of questions, watoto sasa hivi bado wako na bibi na and how close are you now?
Yes.
Kwa sababu najua maanake sasa unafanya distance parenting, kwa sababu wewe upo huku, maisha lazima yaendelee na watoto kule at least wanapata malezi ya baba na mama, kwa maana kwamba bibi na babu wapo, kwa hiyo wanawaangalia vizuri.
Yeah. Bibi na baba. Yeah.
How close are you with them?
I am close.
Especially, no, especially huyu mdogo ambaye literally amekaa zaidi kuliko kukaa na wewe.
Yeah, it's exactly. Hiyo, I am close. I travel na kwenda kuwaona. They come, wanakuja. The closeness sasa ya huyo ambaye aliachwa, kwa sababu hata hajui hata mama yake, yeye anamuita bibi mama.
Mm.
Mama, yeah.
Kwa sababu from the day ambayo ameweza kupata kuona, anamuona hiyo. So it is not the way I wanted to raise my kid, but situation imelazimisha iwe hivyo.
Imeforce.
But I still believe there is sababu ya kuwa hivyo. And it's for sometimes, I know baada ya muda I'll take them back and maisha yataendelea. For now, yes, we are not that close as it's supposed to be. Kama wewe ambavyo ukirudi home unakuta watoto wako they hug you, wanakupokea, unamuona mtoto anavo disadvantage ya kulea mtoto tofauti na wewe. Kuna tracks ambazo wewe unataka mtoto wako apite. It's always like that. Sasa unavyoweza kumuona mtoto anapita hii njia ambayo it is not right, au it's right lakini it's not the way wewe yeah, exactly, yeah, exactly.
Sio ambao wewe uli-envision kwa ajili yake, yeah.
Kwa hiyo utamrudisha wewe kwa ile njia ambayo wewe unajua, lakini akiwa nje, akiwa analelewa na bibi, akiwa analelewa na babu, baba mdogo, mjomba, shangazi, it's different. Wao wana perception yao ya kulea mtoto na wewe you have your own. Sasa that's the disadvantage ambayo unaweza mtoto anakuja, unamwangalia, unaona okay, this is how they raise him and this is, kwa hiyo unakuwa unajikuta unaanza process ya kumrekebisha mtoto every now and then anavokuja. That's a disadvantage, but I thank God kwa sababu upande ule upo and they are taking good care of it.
At what point did you feel like I'm good now, naweza kuja kuongea hili swala kwenye Men, Men, Men the Podcast? Yani point gani ya maisha yako ulifikia ukasema now I'm comfortable enough, naweza nikaongea hichi kitu na probably naweza ikasaidia wengine watakaosikiliza?
Kwanza it's just like it's not today or that day to what tulikuwa tuna discuss wakati tunatoka Dodoma. So many people wameniomba kuzungumzia hii issue. I have friends kwenye media, unajua background yetu.
Yeah.
Kwa hiyo wakaniomba kuzungumzia. I was not ready. And it's not like that we are friends, ndio maana nimekubali kuja kuongea
Ingaje imechangia, no sweating.
kidogo.
Yeah.
Mpaka jana usiku I was chatting with two different people ambao nikawaeleza kwamba bana, tomorrow, na wanakufahamu, nikamwambia tomorrow I'm going to sit down with Michael tuongelee hii issue.
Mm.
The first thing wananiuliza, are you ready? Are you okay?
to talk hii kitu na strangers wakasikia what ulichopitia? Nikaambia, yeah, I think I'm ready. Niliongea na anko wangu mmoja anaishi Mbeya, akaniambia, come, njoo tuzungumze. Nikaenda nyumbani kwake, tukazungumza the experience, naye alishawahi pitia, akaniambia, okay, sasa plani zako ni zipi? Nikamwambia, for the time being, uncle, I'm trying to cope with the environment, kuona ni namna gani sasa naweza nikafanya vitu vingine while honoring her in a good way. Kwa hiyo I think last year after that conversation with my uncle, nikaona kwamba okay, now I'm ready to talk about it.
Yeah.
Yeah. And nilikuwa sijawaza kwamba nitazungumzia kwenye Men Men the Podcast, lakini I remember nilimwambia Michael siku moja kwamba it was 19th of November 2019.
The day, about a week after we aired our first episode, this guy sent me a text.
That day nilivyoisikia nikamwambia Mike, this is a very good thing. I have this idea. I think we should sit and talk about something. How mimi sasa nikawa nimewaza kumpa content ya vitu vingine kabisa. Content yangu ya kwenye psychology ndio nilichokuwa nataka nimpe na psychology and sheria na nini, tuweze kuzungumza upande wa labda domestic violence kwa wanaume na nini. Sikuwaza kama I'll be the subject.
Itakuwa guess.
Unaona? Kwa hiyo sasa, yeah, that time nafikiri ndio na nikaona kwamba this might help people ambao wana situation kama yangu au wamepitia, ina uwezo wa kuwasaidia ABCs ambazo wamefanya.
Yeah. What are the things you miss the most about Edith?
A lot. A lot, Chief. Wow. It's hard, Mike. It's very hard. Lakini she accepted me kwenye umri ambao I was still very young and had a lot of things. But she accepted me. Hivyo hivyo. She was my friend. She was my accountant. She
Mshika fedha.
was everything, Chief. Yani nikikumbuka ni yani shit. It is hard, Mike, to wanasema it's hard to forget someone who have just give you so many to remember. I remember almost everything about her. I miss everything about her. She was perfect woman for me. I can't even explain, but I miss a lot.
So this brings me back to my next question now about finding love. This brings me back to, I mean, are you searching? Are you looking for love? Do you think you'll find love? Or are you looking for another Edith? Or, I mean, how has that been? Because, like you said, bado mdogo sana. Yani umri bado, you're in your mid-30s. Kwa hiyo maisha lazima yaendelee.
And
Au Nadia unasemaje?
It's a personal choice.
I knew she was going to bring back that. So unaweza ukaamua kwamba hutaki tena na ukaishi hivyo hivyo.
Yeah. Depends.
How has that been for you, Mr. Gabriel?
yeah. What was your question again?
Finding love.
No.
I mean, no, I'm not playing Cupid.
Michael, are you trying to play Cupid on this podcast?
I'm sifanyi mambo Men the Podcast, matchmaking.
Are you trying to announce eligible bachelors? Find them at Men Men Men, the podcast.
That would bring us a lot of money. Ting idea. Seven, Nadia, seven.
Finding love.
Yeah.
Oh. To one extent kwamba It's not easy at first kwa sababu yes, something happened na maisha yanaendelea. I was young, I'm still young. Hata ingetokea kwamba mi nikatangulia, angepitia hicho kipindi. At first, it is true, I compared. I was trying to find her, which I came to realize kwamba it will never happen. There was only one Eddie and that's how it will be. Kwa hiyo after some times I dated, yes, lakini it was naweza nikaita a cold date ambayo ya upande mmoja. I don't know if I was ready, lakini I was hurting people because loneliness inakufanya ufikirie hiyo kitu. Then you get in a relationship, after some times unaona this is not what I want. At the end of the day unakuta yule mtu ambaye uko naye kwenye relationship ana fall au anaweza kawa haja fall, and the disadvantage ya situation kama yangu kumkuta someone as young as me, wanawake wengi wanakuonea huruma. So mtu anakudate kwa kukuonea huruma.
Sympathy.
Yes.
Nadia, you're shaking your head right now, like you're agreeing to this.
No, it's women, we're more on the emotional side. And that's, yes, it's a stereotype, but it happens. When you stereotypes, there's a reason behind every stereotype.
Yeah.
But that's true. And it is sympathizing. It's not helpful because empathy na sympathy ni vitu vile tofauti. Unaweza ukajiweka in my shoes ukajua, okay, try to understand what you're going through, but you're not sympathizing. Haunionee huruma, ila unajaribu kuelewa ninachokipitia. Lakini when we go towards the angle ya sympathy, then it takes you to a whole different direction. Kwa sababu hapo you're not trying to understand unachokipitia, unamwona tu huruma. Two different things.
Kwa hiyo sometimes oh, yani anauliza the same issues kwamba how are you coping, how are you, unafanyaje?
Oh, wow.
That ukaribu. That ukaribu. Sometimes mnakuwa okay, she is my friend, hamna plan yoyote, but that closeness ambayo mnaanzisha, mnajikuta the caring and that need ya yeye kuwa hapo. She think kwamba you need someone at that moment kwa ajili ya kukusaidia issues nyingine. We are human beings.
Yeah.
Unajikuta you start something ambayo you never planned.
Hukutaka kuanzisha.
Yes.
Yeah.
Kwa sasa ule upweke unapelekea nyinyi kufanya kitu ambacho kujikuta mpo kwenye mahusiano ambayo maybe mlikuwa hamja plan. After a month, 2 months, mnaona ah, no, this is not what I want. Then unaanza kuwa cold sasa. Kwa hiyo unajikuta at the end of the day with comparing, unaona ah, Eddie was just like this and she's like this. Alikuwa nani, kuna kitu nasema touch. When you lose the touch ambayo mlikuwa nayo, the way you talk, the way ambavyo mna communicate, the way you solve issues. Mnaweza mkawa mna tatizo lenu, you and Jack mnajua na muda mrefu, mna namna wewe unajua kwamba nikiwa nimekosea kitu fulani, I know how to talk to Jackie akanielewa. The same to Jack, anajua nikimkosea Michael kuna sehemu ambayo mimi natakiwa nizungumze, Michael atanisikiliza, tutakaa tutaendea.
It's true.
Sasa that angle, when you find you're trying to find something like that in a new relationship, afu haipatikani, then there is no love. Kwa hiyo unajikuta you turn back, umekuwa mtu tofauti, unamuumiza yule ambaye tayari alishaanza anza hiyo process. So at first I tried, I was comparing, and until I realized this is not healthy and it is not okay what I'm doing, because you'll be jumping from here to there, here, there. No, no, this is not life. Let me wait. So I waited and I said, no, maybe
If it happens, it will happen.
it happens.
Yeah.
After some times, then yeah, you find something and
Mambo yanaweza yakaenda.
yes.
Inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Nadia, so something that nitaka kuuliza wewe, you've listened to Gabriel's experience from losing his wife.
His jinsi ambavyo analea watoto wake, his view on relationship and love right now. If somebody comes to you na experience yake aliyopitia, how would you go about it?
Kila mmoja, each and every one of us, we are unique human beings with our own unique experiences. Na kila mmoja anapitia, like we can go through the same perhaps scenario or situation, lakini each and every one of us will have their own response to it or reaction. So if I were to get someone, or when I do get clients in my office with bereavement or with complicated grieving or anything related to loss, empathy, that's the strongest thing that I use. Just try to help them understand what they're going through better through questions and thoughtful reflections and just helping them hear their own experience and act as a sounding board. Kwa sababu when we think about grief, I can't take your pain away. Nothing in this world will make you forget that you've experienced that pain. And sometimes, even though you've processed through it, you are now able to reflect back, think about the person you've lost without breaking into tears, but there is still pain. Yeah, that never goes away. Yani, when we talk about the grieving process, it's a lifelong process. It's just that you are better able to manage and make the intensity of the emotions are more manageable. Yeah, lakini they're still there. So in my sessions, we just look at, okay, what is your experience? I focus a lot on emotions because I know in our society, especially in Tanzania, hatupi emotions zetu kipaumbele, and especially men.
It's your priority. Yeah.
It's not a priority, and especially for men, the society does not allow men to feel, and men themselves, because you've embodied the societal norms and stereotypes about manhood, that sometimes unaji self-stigmatize. Unazi-impose hizo toxic masculine traits on yourself. Muda mwingine hata mtu akwambie usilie wewe mwanaume, wewe mwenyewe unajiambia mimi mwanaume siwezi nikalia. Na it's not that it came from nowhere, it came from society, upbringing, culture, vitu vyote hivyo. So in my sessions, if I get someone who took that step, kwa sababu pia it's a new concept, seeking therapy, speaking to someone who is a stranger, whom you do not know, and you're divulging and sharing your most vulnerable self. I know that's a ishara nzuri, positive indication kwamba okay, you're willing to try a different approach compared to society's approach. So I focus a lot on the emotions and explore and basically help my clients process through the emotions, help them reflect back, help them, work through their experience and empower them, teach them ways that they can now cope in real life. Maana unakutana na watu ambayo hawaelewi what you're going through.
Yeah.
Unakutana na watu ambayo their comments or the help that they give you from a good heart is not the help that you need. So in therapy, I teach people how, okay, so when you ukikutana na mtu ambaye is offering help, but it's not the help that you need, what do you do? How do you deal with that? Because huyu mtu anakuja with a positive approach and a good, perhaps good intentions, moyo msafi. Lakini it's not what you need at that moment. So pia through therapy, I help with that. Okay, these are the tools. What can you do? We look at the different approaches. We look at, okay, how do we move? How do we slowly start to move forward without completely denying, ignoring, or rejecting who we've lost or your past? Kwa sababu watu wengi wanafikiria to get over a loss, you need to forget. And you need to move on and shut that door. But when it comes to grieving, it doesn't work like that.
Yeah.
It's how do I take these memories, how do I cherish them and move forward with them? Yeah, wengine, you find yourself as you move forward, those memories fade, they go into the background. Great, sawa. Wengine, you find that it's still a strong part of your life and you move with them.
You move with them.
Yeah. So in therapy, it's just showing kwamba there's no one way. Society says this, but it doesn't have to be just this. Kuna alternatives kibao, na because each of us are different, different things work for all of us.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Gabby, I want to ask you as we're winding up, for a person who's going through what you went through right now, na akatusikiliza kwenye Men, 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 the podcast, kitu gani ambacho unataka afahamu kama anapitia ulio exactly the same, inawezekana isiwe exactly the same situation, but somehow, some way anapitia along the same wavelength of emotion ambayo wewe pia ulipitia.
Okay.
First of all, it's okay to seek help. Sio aibu kuomba msaada. It is not something ambayo watu watakucheka kwamba you cannot handle situation like this. Kikubwa zaidi is acceptance in any, especially kwenye issue kama hii, kwa sababu accepting something au kitu kama hiki kitakusaidia kuweza kumake step, because process ya kupona inaanza kama tu ukianza kumake step, and kumake step inatoka nyuma kwenye acceptance. Unavyo make step, kama alivyosema Nadia hapa kwamba it's another step towards. Unaweza ukawa unaishi na haya maumivu mpaka yaka fade out, yani yenyewe yanakuja, wewe unaenda unapishana nayo. Kwa hiyo kwa mfano mimi sijasema kwamba nimepona, lakini nashukuru Mungu I am not there nilipokuwa 3 years back. I'm at the stage ambayo at least naweza kuongelea hii issue. Kwa hiyo acceptance, seeking help, hivyo ni vitu vikubwa. Hatuwezi, you can't solve issues by your own. Hii stigma ya kuona aibu kwa mwanaume kuzungumza, kuona aibu kwa mwanaume kwamba hivi ni vitu vya kike, yani ulaini ulaini, kuonesha udhaifu, kuonesha the soft part of yours. It's human, it's not, yani hajaumbiwa mwanamke. People should understand that kwamba it's okay for a man to cry.
Ulisema mwanzo hisia hazina hazichagui, yeah.
Hazina jinsia, haina jinsia. Kwa hiyo accept, seek help, you'll make step. Yeah. Kwa hiyo nachoweza kuambia tu kwamba yeah, if they believe, muombe Mungu wako kama wanaamini. If you believe, sali. Kuna majibu kwenye kila kitu kwa Mungu. Naamini hivyo. I prayed, I still pray every day for her, for myself and for my family. I believe kwamba njia zingine ambazo naambiwa nipite ni Mungu anakuonyesha. Urahisi ambao anakuonyesha au unaupata kwenye situation ambayo ulihisi haitakuwa rahisi, ni Mungu anakuonyesha. So you pray, you accept, pray and you seek help.
You seek help.
Yeah.
Nadia, if there's anything you want to add on top of that?
I don't think there's much I can add.
But?
No, just to reinforce kwamba the importance of acceptance, kwa sababu your healing cannot start until you're in the position where you've come to terms with what has happened. Kwa sababu I think there was an episode we did about loss as well previously. And when it comes to grieving, there's different phases that you will go through. And utaingia in and out of those phases. And each are okay. Unaweza ukajikuta there's a phase where you're just angry. Angry at everyone, at God, angry at the person you've lost, angry at yourself, angry at life. And that's okay. Yeah. Muda mwingine unajikuta you're completely depressed, sad. And is it so kwamba unaingia hapa afu unaingia, unaweza ukaingia huku ukatoka ukaingia pale, unaweza ukafika kwenye acceptance ukajikuta there's a time something comes and you're back in anger. Lakini initially pale mwanzo ni muhimu kufika in the stage where you come to terms with the loss and this is what's happened, and kuangalia factually reality, this is my reality right now. Kwa sababu until you've done that, the grieving process itself cannot start until you've come to terms kwamba okay, I've lost this person, or I've lost this important part of my life. But that's the only thing that I could add, and there isn't much. I just want to reinforce.
Yeah. Yeah. This has been a very emotional episode, yeah?
Yes.
Yeah, Gabriel, thank you a lot for coming through, my guy.
It's okay, man. It's okay.
Asante sana kwa kushare experience yako. And like I always say on each and every episode, a conversation had is a life saved. And I'm sure if somebody's listening to us right now And they've listened to your experience na wamekuona ulipofikia sasa hivi, then this is gonna give someone hope. That I know for sure.
Exactly.
Yani, that I know for sure. And it's the reason me and Nadia meet up every day to do these recordings, because tunaamini every day we are saving at least one life at a time, you know? Watu wanasikiliza, watu wanasikiliza experience za watu, na most importantly wanasikiliza ushauri kutoka kwa mtaalamu wetu hapa.
You do.
Now at least wanatoka hapa with a little bit of know-how jinsi ya kudeal na a certain situation, you know?
And you're just doing a very good job.
Oh, thank you, sir.
I'm happy to be part of it because I like helping people.
Thank you, sir.
I'm saving people.
Yeah.
And
The reason uliamua kwenda kusoma sheria.
yes, exactly.
Yeah.
That's one among not only traffic, not only traffic.
Ili usinyanyaswe na traffic.
People in Tanzania wanapata tabu ya vitu vingi sana.
Yeah.
So what you're doing, guys, nyie mnaweza mkaona ni kitu kidogo, but it's a very, very huge thing ambayo so many people wanapitia vitu vingi, hawajui watapata wapi msaada. Hawajui wenzao walifanya nini wakaweza ku overcome that.
Yeah.
So this thing, I'm telling you, Mike, I told you the first time ambao umerusha this issue.
Yeah, you did. I have that text. I did.
Yeah, it's big and it's helping, and I'm 100% sure that God will take you guys some places ambazo nyie hamwezi
Hey, man, Nadia know we are doing God's work.
Amen.
We literally have VIP seats in heaven.
Exactly. Yes, exactly. Exactly.
Yeah. So thank you. Nadia, thank you always, as always, for coming through. Now, for being a superstar that you are. Kama unataka kuwasiliana na Nadia ni @mindmatterstz, @mindmatterstz on Instagram and on Twitter. And then kuna link pale kwenye bio ya Instagram na Twitter ambayo itakupeleka kwenye website yake, and then utapata namba zake. So somebody asked me the other day, is there not a way Nadia anaweza akaweka some sort of a WhatsApp number that ambayo inahusikana na ofisi yake ambao
The website does have, so there's links at the bottom for all of them.
so clearly, guys, clearly what she has just said,
And even WhatsApp.
Instagram.
what she has just said is go visit the website. Go visit the website. Na sisi ni I keep this, dude, this is our number 31 episode, right?
Stop asking for numbers or what?
This one here. And I say this on episode 1. Stop asking for Nadia's number. I say this on episode 1, and I'm saying it again on episode 31.
Yeah.
I think because you're saying it, that's why they're asking. Because now you're putting it in people's minds.
Manifesting.
Yes.
Manifestation. If that is the right word. Yeah. So yeah, at Men The Podcast on Twitter and at Men The Podcast on Instagram. Till next time, asante sana kwa kusikiliza. And for kings out there, please guys, take care. Like Gabriel said, acceptance, seek help, and if you believe in God, pray.
And don't be afraid to cry.
Yeah.
Said that. Yeah.
Yes, don't be afraid to cry, kwa sababu hisia hazina jinsia.
Yes. I love that.
Kabisa. That just rhymed. Mimi naitwa Michael Hashtag.
Hashtag.
Yes, hisia hazina jinsia. Till next time, guys, we are out. Peace.
Men, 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 the podcast.